Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wanasema Chadema wameamua kujiondoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sababu hasa mkuu wangu ni ipi?
Ya, tumejiondoa kwenye serikali za mitaa kwa sababu ya namna zoezi zima linavyoratibiwa. Linaonyesha kabisa kwamba kuna mkakati wa makusudi wa Chama cha Mapinduzi, serikali yake na hata vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda mitaa yote na vijiji vyote na vitongoji vyote bila kupingwa. Na nazungumza maneno haya kwa sababu sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikuwa tumeandaa wagombea wa kutosha kuwakilisha chama na jamii katika uchaguzi huu.
Ndio.
Uchaguzi huu unahusisha wagombea wengi sana nchi nzima ambao zaidi ya watu 330,000. Sasa katika idadi kubwa ya watu namna hiyo, chama kimoja kikiamua kuengua vyama vingine vyote kikabaki peke yake, haubaki kuwa uchaguzi, unabaki kuwa uhuni na uchafuzi. Sasa katika ujumla wake, baada ya figisu kadha wa kadha za uandikishaji, tuliingia katika zoezi la kupata wagombea kutoka vyama mbalimbali.
Ndio.
Sisi chama chetu kilisimamisha wagombea katika majimbo, tulisimamisha wagombea katika majimbo yote 214 katika vijiji na vitongoji kadha wa kadha.
Ndio.
Na katika idadi hiyo ya watu 333,000 na kitu ambao walikuwa wanagombea nchi nzima, tuliweza kuandaa wagombea zaidi ya 85% nchi nzima. Ni wagombea wengi na walikuwa wametawanyika vijiji, mikoa, majimbo mbalimbali nchini. Lakini katika hatua ya uchukuaji fomu ndani ya serikali, uzembe ulianzia pale. Watendaji wa serikali wakawa wanakimbia ofisini ili wagombea wetu wasipate nafasi ya kupewa fomu za kiserikali, na hata wakipewa fomu wakati wa kurudisha ofisi zimefungwa, wengine wanaporwa fomu na vyombo na vijana wahuni ambao wameandaliwa na wanalindwa na polisi. Na katika mazingira kama hayo, wale wagombea wetu 85% katika nchi nzima wakawa wamepunguzwa mpaka asilimia 60 tu iliyofanikiwa kurudisha, iliyofanikiwa kuchukua fomu na kuzirudisha zikiwa zimejazwa.
Ndio.
Kwa unaweza kuona tayari 25% ya watu walishainguliwa katika hatua ile. Bado tukaona labda kuna matumaini yanaweza kupatikana kidogo, hebu tuendelee tu tuone anakueje.
Ndio.
Na katika hatua iliyofuata ikawa ni kurejesha fomu, tukawa tumesharejesha fomu tukiwa na 60% tu ya wagombea nchi nzima, ukilinganisha na watu wa 85% ambao walikuwa wameshateuliwa na chama chetu.
Ndio.
Katika hatua ya kuwarejesha wale 60% waliobakia, wakaanza kuenguliwa kuanzia juzi. Wanaenguliwa kwa sababu ambazo hazina msingi. 60 ya wagombea wetu waliobakizwa baada ya wengine kukataliwa fomu kupokelewa, wengine wakakataliwa kupewa fomu za kujaza na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa wale 60% waliorudisha fomu walifanikiwa kuvuka kiunzi hicho cha kurudisha fomu, wakaanza kuenguliwa mmoja baada ya mwingine. Wakaenguliwa kutoka 60% waliorudisha fomu mpaka jana jioni walikuwa wamebakia 9% tu nchi nzima. Sasa kwa mfano jiji la Dar es Salaam lina mitaa 570. Mpaka jana jioni katika mitaa 570 ni mitaa 24 tu ambayo Chadema ilikuwa imebakizwa wagombea. Wagombea zaidi ya 546 walishaenguliwa. Sasa kama unaweza kuengua watu 546 kwenye jiji la Dar es Salaam ukaacha mitaa 24 tu, ukaengua jiji lote la Arusha, ukaengua jiji lote la Mbeya, ukaengua jiji la Iringa, Bukoba, ukaondoa mji wa Musoma, ukaondoa makao makuu ya mikoa yote. Nchi nzima tumetoka wagombea zaidi ya 200,000, unatuachia wagombea ambao hata wafike 1,000. It doesn't make any sense kushiriki uchaguzi kama huo. Na unajua Chadema ndio ambao wanasimamisha wagombea wengi kuliko vyama vingine vyote. Kwa hiyo kama ukiengua 90, yani mpaka leo jana ilikuwa 9%.
Ndio.
Mpaka leo jioni hii tulikuwa labda wameenguliwa, wamebaki labda 4-5% hapo. Sasa katika mazingira kama haya, ina maana CCM wameshashinda kwa 95%. Sasa mnakwenda kushiriki uchaguzi gani huo, wakati wenzetu wameshakimbia kampeni, wameshaiogopa kampeni? Haya ni mambo ya aibu na hatuko tayari kushiriki kwenye fedheha kama hizi, kwa sababu ilibidi kamati kuu ikutane Dodoma, na vile vile tukafanya kikao na wabunge wetu. Baada ya mashauriano tukakubaliana basi ni vyema kwa interest ya nchi, kwa interest ya democracy. Hii sio democracy, huu ni uchafuzi wa democracy. Hatuwezi kuwa sehemu ya kushiriki ubatili huu na uharamu huu. Kwa hiyo sisi tumejitoa na hatua nyingine tutaendelea kuzieleza hatua kwa hatua kama chama. Lakini katika hatua ya sasa tunawaambia viongozi wetu wote wajitoe, wasihangaike na mapingamizi, wasihangaike na rufaa. Tuachie hawa ambao wanataka kujiona uhalali wa kushinda nchi nzima bila wananchi kupewa fursa ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeamua leo.
Mheshimiwa, naamini haya ni maamuzi ambayo ni magumu umeweza kuyafanya ninyi Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Labda kwa wale ambao ni wana mapenzi mema na ni wanachadema wa Tanzania kwa ujumla, katika hali hii ambayo mmefikia maamuzi haya, una nini cha kuambia katika kipindi hiki mkiendelea kuweka mambo sawa?
Tunachoweza kukisema tu katika hatua ya sasa, chama chetu kilijitahidi sana katika mazingira magumu ya kufanya siasa ya upinzani nchini Tanzania tangu awamu ya tano ya Rais Magufuli imeingia madarakani. Bado tuliweza kukijenga chama, kukisambaza chama kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, na nafikiri bila kutegemea kwa Chama cha Mapinduzi akikuamini kwamba Chadema walioifunga miguu na mikono ingeweza kusimamisha wagombea 85% mpaka 90% ya nchi nzima, lakini tumefanikiwa kufanya hivyo. Ni ushuhuda wa kutosha kwamba chama chetu kina nguvu, kina ushawishi mkubwa na kinakubalika sana. Unapoona chama tawala kinaogopa kuingia kwenye ushindani, japo wamefanya siasa kwa miaka 5, wana serikali, wana vyombo vya dola, wana fedha, wana kila kitu, lakini bado wanaogopa kushindana na Chadema ambayo wameifunga miguu na mikono kwa miaka 5. Hiyo ni ishara na ushuhuda wa kutosha kwamba chama chetu kina nguvu kubwa, kina ushawishi mkubwa kwa jamii, la kwanza. Lakini la pili, kitendo cha Chama cha Mapinduzi kujaribu kupata viongozi bila kuchaguliwa na wananchi, viongozi wasio chaguo la wananchi, kulazimisha chama kushinda nchi nzima bila kupingwa, kwa kweli ni ubatili ambao haujawahi kutokea katika historia yoyote ya nchi yetu. Na jambo hili nimesema ni aibu kubwa kwa rais, serikali yake, chama chake, na ni fedheha kwa taifa letu. Hata mataifa mengine ya nje yakisikia kitu kama hiki wanaweza wasiamini, maana hata sisi wenyewe ndani kwa ndani ya nchi tunapata wakati mgumu kuamini kwamba jambo hili linaweza likatokea, likafanywa na watendaji wa serikali na hakuna anayechukuliwa hatua. Wanakimbia ofisi katikati ya uchaguzi, wanachana fomu za watu, polisi wanaona, viongozi wa Chadema wanashikwa, wanafunguliwa mashtaka. Ukatili, unyama, kuua utendamano katika taifa. Haya ni mambo ambayo hatuwezi kuyakubali. Kwa hiyo sisi tumesema kuna gharama ya demokrasia wakati wote. Tumewaambia wanachama wetu nchi nzima wasitoe ushirikiano wa serikali ya mtaa wowote ama ya kijiji chochote ambayo imeingizwa kwa nguvu za giza, ambayo imeingizwa katika madaraka bila ridhaa ya wananchi, mpaka pale mwafaka wa kitaifa utakapokuwa umepatikana kuona njia bora ya kutatua tatizo hili, kwani watu hawa ambao wameingizwa kwenye, wanataka kuingizwa madarakani kwa mlango wa uani, hawezi kuwa na legitimacy au halali wa kuwaongoza wananchi wetu kwa miaka 5. Kwa hatutashiriki shughuli zozote za serikali za mitaa wala vijiji ambao viongozi wake wamepatikana kwa njia za kibatili. Kwa mujibu wa utaratibu unaoendelea, baada ya sisi kujitoa, ina maana na vyama vingine najua navyo vimetolewa wagombea wake. Sisi hatuwezi kubariki uhuni na ushenzi kama huo na tukashiriki eti tunashiriki uchaguzi ambao kwa kweli ni mazingaombwe na sio uchaguzi. Naam.
Mheshimiwa, kwa kumalizia pia wanasema kwamba tatizo halikimbiwi, lakini kwa ninyi ambavyo mmefanya maamuzi haya, kwa hapo mtalisolve vipi hili?
Sisi tumeiona upande wa pili nguvu kubwa ya serikali na majeshi yake katika kuoppress democracy. Kuna nguvu kubwa inatumika katika kukandamiza democracy, kukandamiza haki za watu, kukandamiza hata haki za kikatiba za kuchagua na kuchaguliwa, kuwalazimishia watu viongozi wa kuongoza nchi nzima, tena wengine wasio na sifa wala wasiokubalika katika jamii. Haiwezekani, sio Chadema, ni nchi yetu, haiwezekani. Hata wana CCM wenye busara hawakubali uhuni kama huo. Sasa tunavyoona mambo kama haya yanafanyika ni kwamba tunatengeneza nchi isiyoheshimu katiba, isiyoheshimu sheria, Isiyoheshimu haki za kuchaguliwa na kuchagua. Hatuwezi kuwa sehemu ya kushiriki jambo kama hili, kwa sababu tumefanya maamuzi magumu ambayo wengi wanaweza wakiamini, lakini ukweli ndio huo, tumefanya maamuzi hayo. Tunajua yana gharama zake, lakini ni lazima watawala upande wa pili wajue wana kipimo ambacho wanaweza kukitumia kunyanyasa wenzao, lakini tukifika ukutani wananchi watakataa manyanyaso haya, na sisi ni wajibu wetu kuwaongoza wananchi wakatae uhuni na ubakaji wa demokrasia wa kiwango hiki cha kutisha. Hatuwezi kuwa sehemu ya kubariki, ndio sababu tumepinga, tutapinga na tutaendelea kupinga, na tutahamasisha umma uendelee kupinga, japo tunajua yanawezekana pakawa na gharama yake, lakini ni lazima tupitie katika mchakato huo ili hatimaye demokrasia iweze kutamalaki katika taifa letu.
Mkuu, ninakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Hapana, na mimi nakushukuru na nikutakie heri na tumaini kila la heri katika kazi yako.
Hayo ni mahojiano ambayo tumeweza kuyafanya kwa muda mfupi kwa sababu ya ratiba za mwenyekiti kuwa ngumu, lakini kwa hizo dakika naamini umepata kitu, umepata picha kuhusiana na mgomo niseme ambao wameufanya Chadema kususia uchaguzi wa tarehe 24 Novemba 2019 wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Mary Mwakibete, endelea kusubscribe.